Kuna vitu vingi sana ambavyo pengine Paula pamoja na mama yake wasingependa wewe uweze kuvifahamu kutokea kwao, kwa sababu inaweza ikawa ni embarrassment kwa namna moja ama nyingine kutokana na lifestyle ambayo wamekuwa wakiishi mtu na mama yake. Of course tumekuwa tukiwaona sana kwenye mitandao ya kijamii Paula pamoja na mama yake, na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea, mambo ambayo yamekuwa yakisimuliwa kwenye mitandao ya kijamii yamekuwa ni mambo ambayo yanafanya mama aonekane ni mtu fulani hivi wa ajabu ajabu kutokana na malezi ambayo yameweza kumpatia Paula, hasa katika kipindi chake hiki hapa cha umri wake wa ujana, kwa sababu kuna kipindi ambacho P-Funk Majani ambaye ni baba mzazi wa Paula aliweza kufunguka kwenye mitandao huko na kwenye medias mbalimbali za online na kusema kwamba anachokijua yeye ni kwamba Kajala anamlea vibaya sana huyu mtoto na amejitoa moja kwa moja kutoka katika lawama za kusema kwamba Paula lolote litakalomkuta yeye hatohusika. Sasa kuna second side ya Paula pamoja na mama yake ambayo pengine hawataki wewe ujue. So stay tuned there, endelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kujua ninazungumzia nini na leo kuna kitu gani kipya basi ambacho kinajiri. Unaambiwa na Paula nyumbani kwao yeye ndio kama final say, na maana chochote anachokitaka mama yake atakapomkatalia, unaambiwa kutaibuka varangati la hali ya juu. Nafikiri mtakuwa mna kumbukumbu nzuri sana juu ya ile issue ya Rayvanny pamoja na Hamisa Mobetto pamoja na Harmonize na Kajala ilivyotokeaga, namna ambavyo Paula aliweza kuisolve ile issue, lakini watu wengi hawakujuaga kama ni Paula mwenyewe ndio aliisolve ile issue, na ilikuwa ni baada ya Rayvanny kusemekana kwamba ametembea na Paula na mama yake, na Paula akaamua kwenda kituo cha polisi kwa ajili ya kwenda kumshtaki Rayvanny. Lakini mwisho wa picha Paula alikwenda na kumwambia mama yake, mama, naomba muache Rayvanny kwa sababu nampenda, na endapo utaendelea kufuatilia hizi mambo basi mimi naweza nikajidhuru. Kwa hivyo mama Paula akaona haina shida mimi kuweza kumsikiza mwanangu ili mambo yasije yakaharibika. Sasa P-Funk akatafutwa na kuulizwa kwamba yeye haoni haya mambo yanayoendelea. Alichokijibu tu ni kwamba anaona kila kinachoendelea, anamuona Rayvanny the way anavyofanya fanya na binti yake kwenye mitandao ya kijamii, anaona drama zote zinazoendelea, lakini yeye hawezi kuingilia kitu kwa sababu haya mambo yote ameyataka mama yake na Paula. So kwa sababu mama Paula anamsikiza sana mwanae kwa lolote atakalomwambia, mpaka hii issue kwamba Hamisa alikuwa anamuomba sana Paula waende wakatembee na nini, mamake ndio alikuwa anamruhusu bila kujua mtoto wake anaenda wapi, lakini ikaja kusemekana kwamba Hamisa ndio alikuwa anampeleka Paula kwa Rayvanny. So P-Funk amefuatilia kwa muda mrefu sana tabia za Paula na akaona kwamba sasa inapofika inatosha, siwezi kuendelea kufuatilia kwa sababu mtoto anaonekana sasa hivi amekuwa na hataki kabisa ushauri wa mtu yoyote. Imagine baba mzazi anajiweka pembeni kwa sababu mtoto ameshawahi kumtamkia kwamba yeye sio baba yake. Of course hatujui chini ya carpet kuna nini. Inawezekana P-Funk alikuwa hamtunzi huyu mtoto ndio maana anapata jeuri ya kuweza kuzungumza hayo yote. We never know, labda kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea hatuwezi kujua, lakini yote kwa yote baba ni baba bwana. So P-Funk alipoletewa zile dharau akaona acha nikae pembeni. So amemwachia malezi yote mama yake na Paula ili ajue mwenyewe namna atakavyoweza kuliendesha gurudumu la kumlea mtoto wake. So akapelekwa shule, shule imebuma, akarudi nyumbani hapa kwa aibu, lakini ndo hivyo tena, utafanyaje tena kama kitu kimebuma na wewe ndo uko mjini hapa, hakuna namna, inabidi tu kuacha mambo yapite, na akaamua kufungua zake biashara, na biashara ndo kama hiyo tena, nguo zinaendelea kuuzika vizuri kabisa katika duka lake kama mnavyoweza kuona, mambo ni mengi kweli kweli. Lakini mpaka sasa hivi kinachoendelea ni kwamba Paula ameweza kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hapo watu wengi sana ambao wameanzisha biashara zao mbalimbali na zimebuma. Nafikiri mna kumbukumbu kwamba Gigi alishawahi kusema kwamba atafungua makeup studio, lakini hajaweza kufungua mpaka leo, na sijui mpaka leo Gigi ana biashara gani, na yeye ana jina kubwa kweli kweli kuliko hata Paula. Lakini pia kina nani, watu wengi wameshajaribu kufanya vitu vimebuma. Kina Officialini wameanza biashara ya mziki, wamebuma. Yaani watu wengi kweli kweli, kina Nai wamefanya makeup studio zimebuma, lakini Paula amekuja na spidi ya ajabu. Labda kwa sababu ba mdogo anamsaidia pale, inawezekana ndo kitu ambacho kinaweza kuendeleza biashara yake, lakini bila kuwa na usimamizi wa mama pamoja na baba wa kambo, sijui kama Paula angeweza kutoboa, lakini kwa sababu baba wa kambo yuko pale, basi kila kitu kinaenda sawa. Na nikukumbushe tu ni kwamba mtaji wa duka la Paula aliyetoa za chini ya carpet hizi za ndani kabisa zinasema kwamba ni Harmonize ndiye aliyetoa ule mtaji wa Paula kuweza kufungua duka, na hii ni baada ya Paula kukasirika sana baada ya mamake kuweza kurudiana na Harmonize. So haya yote Watu hawataki ninyi muweze kuyafahamu kwa sababu wanaona ni vitu vya aibu sana. Lakini jambo lingine ambalo pengine Kajala hataki na asingependa mfahamu ni juu ya yeye kuweza kurudiana na Harmonize mapema sana kabla hata lile bango kuwekwa. Tayari alikuwa amesharudiana na Harmonize, lakini alikuwa anaona aibu ataambia nini watu. So akaamua kufanya zile drama ambazo mlikuwa mnaziona mtandaoni kwamba Harmonize anamlilia Kajala, amemlilia takriban miezi 3 mpaka Kajala kuweza kukubali kurudiana na Harmonize. Lakini ukweli ni kwamba Kajala alikuwa amesharudi siku nyingi sana. Maisha ni magumu bwana, unatangaziwa range unategemea nini? So Kajala akawa amerudi kwa Harmonize mapema sana, lakini hakutaka watu waweze kujua mapema kwamba Kajala amerudi kwa Harmonize. Lakini kitu kingine ambacho pengine hawa watu wasingependa mkijue kutoka kwao ni lile swala la zile range. Zile range bana, unaambiwa wala Harmonize hajanunua na hana huo uwezo wa kununua zile range na kumkabidhi Kajala. Unaambiwa zile range bana ni za mchongo, wanazitumia tu kwa muda alafu zinarudishwa kule ambako zinatolewa. Lakini swala la kusema Harmonize amemnunulia Kajala range sio kweli, sio kweli. Lakini hawataki muweze kufahamu kwa sababu ni vitu vya aibu, vyote ni vitu vya aibu. Unajua watu wanataka kuishi maisha ambayo yako juu ya uwezo wao, na hiki ndio kitu ambacho wanajikuta kinawarudisha nyuma kimaendeleo, kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea. Watu wanaamini kwamba hawa watu ni matajiri, afu mwisho wa picha waje waonekane ni watu fulani hivi ambao hawajifanyii vitu vya kweli, inakuwa inaleta dharau kidogo. Kwa hiyo wameamua kuweka pembeni. Kingine ambacho hamkijui ni Kajala ametumia nguvu kubwa sana kuhakikisha Paula anakuwa yupo katika hali nzuri, anampenda. Yaani kwa kifupi ni kwamba mama anajipendekeza kwa mtoto ili basi mtoto aweze kumsamehe kwa kile alichokifanya, kwa sababu alichokifanya Harmonize kwa Paula ni kitu kikubwa sana na ni kibaya. Kwa mfano, imagine baba wa kambo anamuonesha utupu wake mtoto wa kambo, na mtoto mwenyewe ni pisi, labda ndio maana baba wa kambo akaona mbona mamake sasa ashazeeka bwana, mi bado ni damu inachemka, nahitaji damu inayochemka mwenzangu. Akaamua kutupia swaga kwa mtoto mzuri Paula. Sasa kile kitendo kilikuwa ni kibaya na kikubwa, na mbaya zaidi waliamini kwamba hatorudi tena kwa mama yake, na ndio maana wakakipeleka kile kitendo kwenye mitandao ya kijamii na nini, watu wakawa wameongea sana, watu wamezungumza vingi kweli kweli. Lakini sasa mwisho wa picha mama kurudi kwa yule jamaa ndio kitu ambacho kimemdhalilisha na kumwaibisha zaidi Paula, na ndio maana anajitahidi sana kuact kwamba yuko sawa, lakini ukweli ni kwamba hapendi na hajapenda kile kilichotokea. Basi hayo yote hawapendi ninyi muweze kuyafahamu kutokea kwao, lakini huo ndo ukweli na hivyo ndivyo ilivyo. Baada ya yote, sisi bana tunachopenda kumtakia tu ni kila laheri katika safari yake ya kutafuta hela, kutafuta maisha. Ameamua kuanza maisha yake akiwa na miaka yake 20 tu, so ni kitu kikubwa sana ambacho ameamua kukifanya, kwa sababu mabinti wengi wa umri wake huyu Paula wako tu mtaani huko, hawajui dunia inaendaje, lakini Paula tayari ameshafunguliwa dunia, amekuwa anachotaka. Mimi sina la ziada, hakikisha unaendelea kubaki na sisi kwa kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.